Taarifa hiyo wakati Rais William Ruto akianza kuzungumza na kusikia semi zake kuhusiana na mpango wa afya kwa wote. Taasisi ya teknolojia ya bahari na uvuvi ya Korea KIMFT imetia saini makubaliano na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Pioneer nchini Kenya kutoa mafunzo kwa Wakenya zaidi ya 400,000 ambao watapata ajira katika mashirika ya baharini na Korea ambayo yana upungufu wa wafanyakazi. Rais wa taasisi ya teknolojia ya bahari na uvuvi ya Korea, Profesa Park Jinso, aliongoza timu ya washikadau katika mashirika ya baharini kutoka Korea ambapo walitia saini makubaliano hayo katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Pioneer cha Murang'a. Naibu Chancellor wa Chuo Kikuu cha Pioneer International Profesa Gideon Maina alisema kuwa alikuwa na mkutano na wamiliki wa meli za Korea mwezi mmoja uliopita ambao walikubali wazo la kuajiri Wakenya kwa nafasi zaidi ya 400,000 za kazi za baharini zinapopatikana nchini Korea. Profesa Maina alipongeza ushirikiano huo akiashiria kwamba ni wakati mwafaka wa Kenya kuchukua fursa ya mafunzo kama mabaharia, akikumbuka kwamba 70% ya ulimwengu ni maji, hivyo basi fursa za ajira katika uchumi wa bluu.
To take some Kenyan people to the Korean shipping, maritime shipbuilding industry, because we require the people, the qualified people to here. So that's why the Pioneer International University can be our partner to train the qualified people for the Korea maritime and shipping industry.
The fact that they are 35 years ahead, then in terms of the experience, in terms of training, in terms of knowledge, in terms of skills, they are far much ahead of us. And one of the issues that we are trying to look at is basically skills and knowledge transfer. We are also looking at how we can collaborate in terms of trying to ensure that we have onboard training for our trainees. We have also exchange of faculty and students. They have perhaps the best onboard training program in the world.
Will have fulfilled the dreams of President Park and President Jomo Kenyatta, that the two countries will bring about the transformation and change of the two young Republicans then when they were living.